Lakini sisi Gen Z wa Tanzania tumeweza, ni fanikio kubwa. La pili, tumeondoa watalii waliokuwa wakipata fedha za kula bata Ulaya, sasa hivi hawazipati kupitia watalii. Wawekezaji hali kadhalika hawaji nchini sasa hivi, wamekataa, wanahofia usalama wa nchi kwamba hauko vizuri, nchi ya Tanzania hakuna usalama. Ni jambo yani, serikali tumeikaba kooni. Kwa hiyo hili jambo ni kujipongeza, sio kwamba tunayoyafanya haya sisi labda kwamba tunapoteza muda au hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kuna mzungumzaji mmoja amesema kwamba tulifeli tarehe 9. No, hatukufeli, tulifanikiwa na tunaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo katika mpango mkakati wetu unakwenda vizuri, na serikali sasa hivi hawatoki kuzungumza kwa kauli walizokuwa wakizungumza tarehe 29, wapo kimya kwa hofu mm. Sasa labda niachane na hilo niende moja kwa moja. Maandamano ambayo sisi tunafanya ni maandamano ambayo yako halali kisheria, lakini wanaposimama viongozi wanasema kwamba maandamano wanaoyazungumza kwenye mtandao ni maandamano haramu. Wao ndo haramu, sisi tuko halali, wao ndo haramu. Hawajijui tu, wala hawapaswi kueleza kwamba sisi tuko haramu. Sisi tuko halali. Kazi ya polisi ni kutulinda kwenye maandamano. Kwa vile tarehe 9 tuliwaeleza moja kwa moja kwamba tunahitaji maandamano ya amani ambako kote duniani huwa yanafanyika, na polisi kazi yao ni kutulinda tuandamane, tufikishe ujumbe wetu, tuishinikize serikali kwa kitu ambacho hatukihitaji. Polisi walishindwa, na kama polisi walishindwa, tufanye nini? Kuna nini cha kufanya eh? Kama walishindwa kutulinda na wakafata utaratibu wao wa kutulinda sisi na mali zetu, wakati tukipeleka ujumbe wetu walikataa, badala yake wakatumia nguvu. Lakini jambo jingine, uongozi tumeuhangaisha toka muda mrefu kudai haki. Jamani, tusikilizeni sisi wananchi, wanakataa. Sasa kesho mimi niseme tu kwamba kila raia atoke, kila raia atoke kuelekea kwa Mwamposa. Tunakwenda kukesha kule kama tulivyokubaliana, na niombe sana Watanzania wenzangu niwaombe sana Watanzania wenzangu, kama tutatia uoga, kama tutajifanya sisi eti waoga, basi tukubali CCM kutuchuna ngozi na tusije tukalalamika kwa chochote, hata kama maji yakikosa, tusianze kulalamika eti hatuna maji hatuna nini, tusianze kulalamika. Na kama wahasisi wetu wangelikuwa waoga, tukiangalia kuna matukio makubwa mawili Tanzania. Tukio la kwanza ni la kupigania uhuru enzi za Nyerere, lakini tukio la pili tulikuja kunyanyosha mwaka 78 na Idi Amin Dada. Wazalendo wa Tanzania ndio waliopambana kuiweka Tanzania sawa. Tulikuwa tunanyanyaswa na rais aliyekuwa Uganda kipindi kile ambaye ni Idi Amin Dada. Sasa wangelikuwa wanyonge, tungelikuwa wapi sisi? Watanzania tuamke, tuacheni kuogopa, tuacheni hofu, tuacheni kabisa uoga. Uoga wetu ndio utakaotutesa maisha yote. Yaani tutakuwa tunalalamika na nachoshangaa Watanzania wengi tunakuwa tukilalamika, oh, hakuna hichi hakuna hichi. Maandamano tunayatayarisha jamani, njia ya kubadilisha nchi yetu iwe vizuri, iwe na miundombinu mizuri, tupate haki na kila kitu ni njia ya maandamano. Tuamkeni, tuingieni barabarani, watu maelfu kwa maelfu, watu wanakimbilia ndani. Kuna watu walinunua vitu mpaka vya wiki 2, si kesho yake walivirudisha sokoni. Ni kitu ambacho Watanzania bado sana tuna, hebu tujifunzeni kwenye nchi ya Bangladeshi. Bangladeshi kuna rais yule wa Bangladeshi, yule waziri mkuu yule mama anaitwa Bi Hasina yule, kama sijasahau jina lake anaitwa Bi Hasina. Yule mama alikuwa na utiritimba kama wa Samia, kutesa watu, kutumia rasilimali za nchi anavyotaka yeye. Aliwatesa sana wananchi wa Bangladeshi na mpaka akachukua mwanaye wa kuzaa akamweka Ikulu kuwa mshauri wake, kama tunavyoona kwa Abduli. Sasa hivi Samia naye anamtengenezea connection Abduli, baadaye aje Labda kwa mawazo yake baadaye awe mfalme. Hiyo haitowezekana kwa Tanzania. Na nchi ya Bangladesh ilivyoingia barabarani, walivyokubaliana wananchi wa Bangladesh kwa akili moja, kwa nia moja, kwa wazo moja, kwa usemi mmoja, waliingia barabarani. Walifanya akili za kuzima mtandao, lakini mashirika yakaingilia, mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu wakaamuru watu wapigwe risasi kama tulivyopigwa sisi tarehe 29. Lakini mpaka Abduli, tunamtaja Abduli, mpaka Abduli akawa anatoa kauli, analiamuru jeshi la Bangladesh kwamba wanaotaka kumpindua mama yake waziri, kama kauli inayotoka kwa Abduli leo, wanaotaka kumtoa wapigwe risasi. Lakini wanajeshi wa nchi ya Bangladesh walikataa, wakasema sisi hatupigi. Kwa hiyo mashirika yaliingia yakatetea, wanajeshi walikataa. Kwa hiyo hata wanajeshi wetu mimi ningeliwasihi, na kama hii wataisikia basi ni, hata kama sasa hivi wapo hapo wanasikiza, na wasihi wajaribu kukuwa na uzalendo kama walivyo hapa kwa viapo vyao, wasitusaliti sisi wananchi. Sisi wananchi ndio wenye nchi, Sisi wananchi ndio wenye nchi. Wameapa kutulinda sisi na mipaka ya nchi yetu. Kwa nini watu wache tuangamie? Kwa nini watu wache tuteseke? Makelele yote hawasikii wao. Kwa nini?
Dakika moja imebaki baba, malizia.
Asante sana. Kwa kumalizia niseme kwamba kwa vile tulitaka kuandamana kwa amani wakakataa. Kesho tutokeni na kila anachojua kwamba mimi natoka na hichi, tutoke na baruti kama tulivyokubaliana, mafuta na kiberiti tutoke na. Mimi na lita 20. Ninazo lita 20. Kesho kitachimbika mpaka wasalende wajue kwamba kumbe sisi ndio, na tukisema tunasema nchi yetu. Mimi niseme kwamba asante, nisile muda wa wengine.
Baba kaishajipanga lita 20.
Asante. Ninazo 20.
Asante sana kwa mchango wako, asante sana.
Mambo sasa.
Karibu Social.
Oh, asante. Mimi nilichokuwa na shauri tu ni kesho tutoke, tuhamasishane kesho tutoke. Nilikuwa nafuatilia usiku kwenye posti moja ya Manara, akawa anasema anamemwachia Mwamposa akisema maandalizi tayari na watu washaanza kuingia, wengine wamelala kwenye viti usiku wa leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo maandalizi yanaendelea vizuri. Ni sisi tu kuwa na kama una access ya leo, kesho mchana, we nenda kaungane na wale ambao wamesafiri kutoka mikoani. Tuhakikishe tunaungana nao. We njoo na kile ambacho unaona kinakufaa. Taharuki ni kule kule. Kama una kitu cha taharuki kakifanyie kule. Kama tutaungana nao kwenye maombi mpaka saa 7 au saa 8, saa 8 tukaamua kuanzisha taharuki, basi tulianzishe. Tunajua hakuna kitakachoendelea zaidi ya sisi taharuki zetu au zaidi ya sisi kuimba mapambio yetu ya uzalendo. Na kingine cha msingi ni watu. Sasa ikitokea watu ni wengi, taharuki zikaanza, unafikiri watu wanaweza wakawa wanakimbilia kusafiri kwenye zile daladala zinazokuja? Hakikisheni hakuna daladala inayobeba watu, maana ikibeba watu basi ni rahisi sana kudhibitiwa, ni rahisi sana kukamatwa. Lakini tukihakikisha hakuna hata yule mwoga anashindwa kusafiri, basi ni rahisi kuendeleza mapambano au kutembea kwa miguu au kuanza movement pale pale. Kwa hiyo tuhakikishe jamani, magari hayatarudisha watu. Hilo ndio jambo langu la msingi ambalo nitaka kuliwasilisha. Lingine tu ni tuhakikishe tunahamasisha watu kwa njia yoyote ile ambayo tunaona inafaa, kwa sababu sio wote wanaofuatilia hizi live. Kwa namna ambayo unaona inafaa. Ni kijiweni umeenda kula, wewe hamasisha. Umepata uwezo wa kuposti kwenye mitandao mingine, wewe hamasisha. Tuhakikishe hao watu wengi kama ni milioni 30, milioni 40 wanapata hizi taarifa. Una uwezo wa kuchapisha vipeperushi na kuvitelekeza sehemu, fanya. Sometime wewe unaweza ukawa upo mkoani lakini ukahamasisha kwa namna nyingine. Kwa namna yote ile ambayo unaona utaweza, wewe fanya. Ila tusibaki hivi hivi bila kutake action. Mimi ni hayo tu, kesho Tuamshe tujue tunaanzaje.
Asante sana.
Aisee, naomba na mimi nichangie, nimekaa juu muda mrefu sana hapa, lakini pia nawakumbusha jamani, walioko juu hapa wengi ni mahost, kwa hiyo muwafollow.
Aya, Patrice. Aya, Patrice.
Ya akaunti ikianguka hapa ujue na wenyewe ndo watapandisha live. Kwa hiyo unapokaa kimya hivi, akaunti ya katibu ikishuka hapo utaanza kuhangaika. Follow hapo Patrice Lumumba, follow Loveness Backup, follow Mkomba, follow mtoto wa mama mkwe, follow Mr. Fales. Yani hapa waliokuja wengi hapa ni mahost, kwa hiyo wafollow hapa juu. Tuko karibia 600 point, inabidi ziwe hata at least 1200. Sasa mi ngoja nijielekeze kwanza kwenye issue ambayo tunatakiwa kufanya kesho. Naelewa eh? Sisi tumeendelea na msimamo wetu ni ule ule, chuma kachuma niweka tuweke, yani hamna kulemba. Naelewa eh? Kesho lazima uwe na petroli, naelewa. Wale watakaoenda, wale watakaofanikiwa kwenda kwa Mwamposa, jamani, sawa, watu wa Kawe, watu wa Msasani, watu wa Mikocheni, maeneo yote ya karibu yale, wote sogeeni pale, watu wa Bunju, watu wa Mwenge, wote sogeeni Kawe, Tanganyika Packers, sawa. Ukifika shule ya fedha ndo umefika Tanganyika Packers hapo hapo, naelewa. Tunataka kesho mwanzishe pale taharuki, yaani kesho tunataka kufanya jambo ambalo wao wenyewe watakaa kwenye tension, nchi itakaa kwenye tension. Tuifanye kama tulivyoifanya tarehe 29, yaani nchi ikae kwenye tension zaidi ya siku 2 au 3, wakose mapato, waanze kuhaha, na hii ni non-stop. Tunafanya kitu ambacho yani tunafanya kitu ambacho hakina mwisho. Kila siku ni taharuki na kila eneo ni taharuki. Popote pale ulipo, usisingizie kwamba niko Chanika nashindwa kufika Tanganyika Packers. Sio lazima ufike kule. Kuna sehemu nyingi sana tunatakiwa tuzishambulie. Tumeshasema jamani, tunaanza ngazi ya chini kabisa, kuanzia wajumbe ambao ni ma CCM, mabalozi wa nyumba kumi wote wa CCM, wajumbe wa serikali ya mtaa wote wa CCM, mwenyekiti serikali ya mtaa, mtendaji sijui wa kata, mtendaji wa mtaa, sawa. Tunadili nao wao wote, tunadili na ofisi kuanzia ofisi ya shina ya CCM, sawa, ya mtaa, tia moto, tia kibiriti, yani hamna kulemba, tia kibiriti. Ofisi ya CCM ya shina tia kibiriti, ofisi ya CCM ya kata tia kibiriti, ofisi ya CCM ya wilaya tia kibiriti. Serikali za mitaa zote wamejipa wao, washa moto, hamna kulemba. Hivi ndio vitu ambavyo wao wanavithamini. Magari yao haya, kama tulivyosikia siku ile anaongea nani yule mwanasheria mkuu, wanawaza sana kuhusu magari na vitu vya thamani ambavyo wanavitumia wao, yale magari yale mavieti yote yale moto, yaani lolote utakalolikuta wewe la serikali tia kibiriti. Yale madude ndio wanawapa jeuri, wanatuona sisi wapumbavu kwa sababu wanatumia vitu ambavyo vinanunuliwa kwa kodi zetu sisi. Zile ni kodi zetu, tia moto, hamna kujiuliza mara mbili. Ofisi zote za serikali hizi kubwa kubwa na sehemu ambazo wao tunajua jamani, hao watu walioko serikalini makampuni yao yanafahamika. Tulichokifanya tarehe 29 nadhani wao mlisikia jinsi wanavyoongea. Walilalamika sana kuhusu vituo vya mafuta, walilalamika mno, na vile vituo tulikuwa tunapiga tunagonga kwenye mshono. Yale magari ya Esther tuliochoma tumepiga kwenye mshono. Kwa hiyo tunaendelea mule mule, kampuni zao zinaeleweka, ofisi zao zinajulikana, magari ya serikali yanajulikana jinsi yalivyo na muundo wake, kuanzia kampuni ni Matoyota, ni ma V8, ni ma VXR, ndio magari wanayotumia, na yale magari ambayo wameulia ndugu zetu Ma Land Cruiser haya tinted, ma Land Cruiser tinted, walitumia ma Land Cruiser tinted mpaka yale ambayo yanatumika na mashirika, mpaka ya TANESCO, mpaka ya wapi waliyatumia, na ndio wakawa wanazunguka nao wanapiga risasi ndugu zetu waliokufa, wengine wamewatia vilema vya kudumu. Yale madude yote lazima tuyatie moto, hamna kulemba jamani. Matairi yanapatikana kila sehemu, matairi mabovu kila sehemu yapo, kila sehemu kuna gereji ambayo ina matairi mabovu. Chukua tairi, weka barabarani, tia moto. Taharuki ndio inaanzia hapo. Mkijaza matairi barabarani, wao watapita wapi na magari yao? Kata magogo, weka barabarani. Bebeni mamiti mavitu yote weka barabarani, tia moto. Naelewa? Yaani kesho haijalishi wewe una baruti au una nini, tunachohitaji sana sisi tunahitaji petroli. Wewe uwe na petroli na kibiriti. Kwa sababu hapa kabla ya tarehe 29 tulifundishana kutengeneza Molotov cocktail, lakini tulivyoenda kule ambao tulitoka tuliona Kuna muda tulikuwa hatutumii kabisa hayo machupa, tulikuwa tunabeba tu mafuta kwenye kidumu, tunaenda tunamimina kabisa, tunawasha moto pale pale. Ambao mlitoka, mimi nilikuwa Buguruni, ambao mlikuwa Buguruni nadhani mnajua, tulikuwa tunabeba mafuta kwenye kidumu, watu wanaenda wanamwaga, wanawasha. Ile gari ambayo iliyowashwa pale karibu na ile petrol station pale, mtu alimwaga mafuta akaiwasha. Tumekuja tumewasha tena huku vizuizi vya mbele, watu wametia moto. Kwa hiyo hamna haja sijui ya kubeba machupa, sijui ya kupasuka na nini, achana nayo. We muhimu uwe na petroli, yaani petroli ndo msingi wako, petroli na kibiriti, tia moto. Yaani kesho, yani tunahitaji ni moto tu, yaani tunahitaji taharuki kila sehemu. Huko Chanika hizo ofisi zote huko zinapatikana, ofisi za CCM zinajulikana zilipo, maofisi ya serikali yanajulikana yalipo. Tia moto. Upo sijui Vikindu, tia moto. Upo sijui Mbutu huko Kigamboni, tia moto. Upo sijui Mbezi wapi huko kote, jamani, kila sehemu tunahitaji taharuki. Yaani tunahitaji kwamba ikifika asubuhi au usiku wa kesho tarehe 19, watu kila sehemu Tanzania wanapata taarifa kwamba daa kimewaka na mikoani wataitika. Kwa hiyo tunaiweka nchi kwenye tension tuliyoiweka tarehe 29 na tutalipiza kisasi cha ndugu zetu. Sio kwamba tuna mabomu, sio kwamba tuna mabunduki, sio kwamba tuna silaha za moto, lakini sisi tuna umoja ambao unaweza ukatufanikisha kupata kitu ambacho tunakitaka. Sisi tunataka uhuru wa nchi yetu, tunataka utawala wa sheria kwenye nchi yetu. Kila haki ambayo inapatikana kwenye nchi yetu tunastahili, kwa sababu sisi ni Watanzania na vitu vyote vilivyopo hapa Tanzania ni haki yetu sisi, sio mali ya watu binafsi ambao wameamua kujipa na kujiweka serikalini. Kwa hiyo kesho, hakikisha kesho lazima ulete taharuki. Yaani kuanzia kesho, iwe show ya msanii, awe kiongozi analeta upumbavu sehemu yoyote, ukutane na gari lolote linazubaazubaa, liwe la polisi, liwe la shirika la umma, liwe la nani, tia moto. Hamna kulemba. Tia moto, tembea, usikae unashangaa shangaa. Kwa hiyo kesho jamani, kesho ni taharuki ambao mtaenda Tanganyika Packers. Jamani, Tanganyika Packers ni liwanja likubwa pale, watu panafahamika. Sogeeni pale, watu wa karibu wote sogeeni pale mkalianzishe. Kwanza hata taharuki, hata mkilianzisha pale ukachomwa tu moto, watu wakaanza kupiga makelele, watu watakimbia kote pale. Yaani patakuwa hapatamaniki. Tia moto, tembea. Ukishakuwa na hali ya taharuki, polisi atashindwa kujua huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa hiyo usiogope kwamba eti nikienda pale nikakamatwa peke yangu, hamna. Yaani ukishaanzisha taharuki pale, watu watakaoanza kukimbia, watu wanaokusanyika kwenye ile kanisa ni wengi sana. Watu watakaoanza kukimbia, polisi watashindwa kujua huyu ni nani na huyu ni nani. Mshatia moto, mnakula kona, hamna kulemba tena, hamna kukaa. Walioko huko mtaani, jamani, tulioko huko mtaani ambao tuko mbali na Tanganyika Packers, tuko mbali na Kawe, tuko mbali na kanisa la nani huyo la Mwamposa, sisi tutalianzisha huku huku. Anzisheni kwenye hayo maofisi, mwageni maoili. Oili chafu lazima imwagwe barabarani jamani. Oili chafu kwani inauzwa shilingi ngapi? Nunueni oili chafu, tushaambiana kuhusu ulezi hapa. Hiyo Morogoro Road yote inatakiwa iblokiwe. Kumbuka Morogoro Road ukiblock, hamna kitu chochote cha bandarini kitatoka kitapita, kwa sababu vitu vyote vya daa vinavyoenda mikoani vinapita njia moja tu ya Morogoro. Mkishalianzisha watu wa Mbezi, mkamwaga manani maoili machafu pale, mkamwaga maulezi, mkaweka matairi barabarani, mkatia moto, kuanzia huo usiku, kesho yake na siku inayofuata yote, hamna gari lolote litakalotoka. Na wakumbusha ile tarehe 29 haya manani madepoti ya mafuta yote walichukua magari yao ya matenki wakawa wameyaingiza kwenye mayadi, walifungia gari zote. Kwa hiyo hakuna mafuta yaliyokuwa yanatoka nje ya Tanzania wala hamna chochote kilikuwa kinaingia. Kwa hiyo tukianzisha taharuki, tukachoma, tukaweka taharuki kwenye hiyo njia ya Mbezi hiyo Kimara huku watu wa Gaza, tunatakiwa tuwashe moto kama Palestina vile wanavyofanya, na nyinyi mnatakiwa mfanye hivyo hivyo. Tia matairi barabarani, tia petroli, washa moto. Changanya diesel na petroli kwenye lami, washa moto, inawaka. Unaelewa? Tukishaweka tension kwenye hiyo barabara, hamna biashara itafanyika mjini, na watu wengine watakuwa wanalianzisha kila sehemu. Hawa jamaa watashindwa kujigawanya, kwa sababu tarehe 9 wametuweza, walikuwa wanajua kabisa tunaenda sehemu fulani, wakawa wametega kwenye zile sehemu ambazo tunapita. Yaani hata kupata shida, hawakwenda sijui Kisemvule sijui wapi huko, wao walikaa tu Uhasibu, wakakaa bandari, wakakaa UN, wakakaa yani walikuwa wamekaa tu kwenye kona.
Sasa hivi tunachotakiwa kukifanya ni kama tulichokifanya tarehe 29, kuwapa mgagasiko, wasijue wapi wanatakiwa waongeze nguvu, wapi waende wakazime moto, wapi waende wakasaidie. Chanika wanasikia kimewaka, wanaenda huku wanasikia tena Mbagala kimewaka, wanaenda Mbagala wanasikia Kigamboni kimewaka, wakienda Kigamboni wanasikia Ilala kimewaka. Kwa hiyo kila sehemu inatakiwa ianzishe taharuki. Yaani mnafanya matukio kiasi kwamba wao wenyewe wanashindwa kujigawanya. Unaelewa? Hapo ndo tutawaweza. Lakini tukisema tuanze kukaa sehemu moja, tutegemee tu watu wakawe ndo watafanya matukio, watu walioko kanisani kule ndo wafanye matukio, hiyo hamna. Ukiona kuna show ya msanii sijui Nandi huyu anaenda Arusha, washeni moto. Mkiona sijui kuna msanii gani mpumbavu mpumbavu analeta nani tamasha lake, washeni moto. Yaani hapo ni taharuki tu. Ikiwezekana mpigeni mawe hata pale juu. Viongozi wa CCM kesho tukiwapata, hata viboko, kama unaweza kumtandika viboko, tandika viboko wa washenzi. Wajumbe jamani, wajumbe na mabalozi, wajumbe wa serikali ya mtaa, hawa ndio wanauza watu. Usione polisi wanakuja sijui usalama wa taifa, wale ndio wanatoa information kwamba kijana fulani anapatikana wapi. Wao ndio wanatoa information zako zote, kwa sababu wao wana information za watu wanaokaa kwenye mtaa husika. Kwa hiyo tunaposema tudili na wajumbe, mabalozi na hawa wajumbe wa serikali za mitaa na mwenyekiti, wale ndio kila kitu kwenye mtaa, wale ndio wanauza watu. Watu wanaenda kulawitiwa, watu wanaenda kubakwa, watu wanaenda kuuawa kwa sababu yao. Kwa hiyo wale kesho mkiwapata, tandika tandika bakola, hatuendi kuwaua, tandika bakola, fanyeni mnavyofanya, lakini wale watu wapate ule moto ambao ndugu zetu waliupata ile tarehe 29, wapate ile hali ambayo sisi tuliifeel baada ya ndugu zetu kupotea, wapate ile hali, waifili ile hali ambayo sisi tuliifili ile tarehe 29, tarehe 30, mpaka tukawa kama tumechanganyikiwa, kwa sababu tumeona mili ya ndugu zetu imezagaa, watu wamekufa, wamekufa kama kuku barabarani. Sasa tunaachaje ya mambo yanaenda hivi hivi? Lazima tuwashe moto. Yaani kesho tunaweka tension, tunaiweka nchi kwenye yani huyu mama anatakiwa aelewe kwamba sisi Watanzania sio wachovu kama yeye anavyofikiria. Alileta Wazanzibari huku wakaua watu, sisi hatuna uhasama naye. Ametujaribu tena kwenye swala la udini, ameshindwa. Unaelewa? Kwa hiyo kila siku anajaribu jambo jipya, anachemka. Sasa safari hii tunaamka wote kama vijana, tunaamka wote kama Watanzania. Haijalishi wewe ni mzee, wewe ni babu, wewe ni nani. Kesho toka, kesho toka, shirikiana na wenzio kufanya taharuki, kwa sababu hii serikali haichagui wewe ni mtoto, haichagui wewe ni msichana, haichagui wewe ni mwanaume. Wanawake wanabakwa, wanaume wanalawitiwa, vizee wanauawa, wamama wajawazito wameuliwa, watoto wameuliwa. Kwa hiyo hamna mtu aliyechaguliwa kwenye hii serikali kwamba huyu atakuwa na afadhali. Ambao wamelindana ni wao tu viongozi. Tena mbaya zaidi kuonyesha kwamba hawa CCM ni watu wa hovyo na watu wa ajabu, wameanza kuuana hadi wenyewe. Jenista Mhagama si huyu amekufa, hata postmortem wamekataa. Yaani majitu ambayo yanaweza kuua watu zaidi ya 10,000 hayashindi kuuana yenyewe, yameanza kuuana kuficha ushahidi. Kwa hiyo sisi twendeni tukamalizie kazi yetu, na asiwadanganye mtu. Narudia tena, asiwadanganye mtu kwamba vitendo ambavyo tutaenda kuvifanya eti vitafuta kesi yetu ya ICC. Hiyo kitu haipo, futa kwenye akili yako. Huyo mtu ni muongo na hayo maneno ni ya kutengeneza. Kitu ambacho kilifanyika kipindi kile ni cha kipindi kile, na hukumu yake itatokana kulingana na ushahidi ambao umekuwa provided wa mambo yaliyofanyika kipindi kile. Sasa hivi sisi priority yetu ni kuikomboa kwanza nchi yetu. Hawa viongozi tutadili nao personally baada ya sisi kuichukua nchi yetu. Kwanza tuichukue nchi yetu, alafu mambo mengine yaendelee. Nawakumbusha, naendelea kuwakumbusha, kesho tusije tukafanya mambo ya kipuuzi tuliyokuwa tunayafanya, au mpaka kufikia tarehe 25 tusije tukafanya mambo ya kisenge tuliyokuwa tunayafanya. Eti mnaona wanajeshi tunaanza kukusanyika tunawashangilia. Wale wasenge sio ndugu zetu, wale sio ndugu zetu, wala hawana unasaba wowote na sisi. Walisimama wakatuangalia sisi tunavyouliwa. Wale jamaa hawatufai hata kidogo. Mimi nilikuwepo Buguruni, walikuwa sita, watu wameanza kupigwa risasi, wao ndo wameshuka kwenye gari, wamekaa na mabunduki yao, wapo kale kama kikundi cha kibao kata. Wale jamaa hawatufai. Yaani wanajeshi na PPTda, bora hata wakina PPTda wanaochezesha matako wanapewa hela, kwa sababu hawa wanalipwa hela, alafu kazi wanaoifanya haieleweki.
Wanalipwa hela, wanavaa tu majango green, wanasimama tu huko kwenye majua, mijasho inawajaa, alafu hamna kitu wanachokifanya. Sasa wanamlinda nani? Usije ukashobokea eti mwanajeshi. Usije ukashobokea mwanajeshi eti amekuja eti na nyewe mmekuja haya jeshi jeshi. Hakuna, wale wasenge sio ndugu zetu. Endelea na taharuki, ukiwaona pita hivi, unaona, piga taharuki, weka matairi yako, weka magogo, choma moto, mkiyaona achaneni nayo. Wana tabia ya kuja kusema oh, kuanza kujifanya marafiki zenu eti toeni madude ya barabarani. Hamna kutoa hayo makatapila yao, watajua wenyewe namna ya kuyapitisha. Hamna kutoa kitu, tia moto, tembea. Unaona? Wewe kazi yako ni kutia moto, tembea, anzisha taharuki, watu wajae. Hamna kusema sijui eti toeni mabenchi, sijui toeni manini mmeyaweka barabarani. Hamna kutoa, watoe wenyewe. Wanalipo kwa ajili ya kazi gani? Watatoa wenyewe kesho. Kuanzia kesho mpaka tarehe 25 hamna shobo kwa polisi, hamna shobo kwa askari magereza, hamna shobo kwa JWTZ, hakuna kuwashobokea wale wapumbavu, hawatufai. Wameua ndugu zetu alafu wanalipwa 300,000 300,000. Wameua ndugu zetu wanalipwa 300,000 300,000, 300,000 zinawasaidia nini? Yaani hata bodaboda anaipata hiyo hela kwa wiki mbili anaipata bodaboda. Kila siku anakusanya 20,000. Hawa wapumbavu wanaenda kuua watu alafu wanalipwa 300,000 300,000. Wanadanganya danganya watu wote, oh, silaha hatuna. Kila kambi ina ghala la silaha. Alafu wanakuja kudanganya watu, wanatufanya sisi watoto kama hatujasoma au hatujapita jeshi huko. Nasemaje? Yani kesho hamna kushobokea mwanajeshi. Kesho yani wewe ni piga tukio lako, pita hivi. Piga tukio lako, pita hivi. Sijui askari, sijui traffic, sijui nani, wote wale wale wenda wazimu hatuwataki. Kwa hiyo kesho jamani, angalieni wale viongozi wale wa grassroots level, tunaanza nao. Yaani tunatakiwa tudili nao wale mpaka ifike wakati asitamani mtu yoyote kuwepo kwenye chama cha CCM. Asitamani mtu yoyote kushika nyadhifa yoyote kwenye chama cha CCM. Yaani ifike wakati mtu akiambiwa anataka kuwa mjumbe akatae. Ikitokea kugombea sijui mjumbe wa serikali ya mtaa sijui kwa tiketi ya CCM akatae. Akiambiwa anataka kuwa mwenyekiti akatae. Yaani wakatae kabisa. Na hao makatibu sijui wa CCM sijui nani sijui Baviti nani hao wa CCM sijui CCM na wale viongozi wote ambao wako kwenye level za matawi, level za shina, sijui level za jimbo, sijui level za wilaya, wote wale, yani wewe ukiwabahatisha, tia moto gari, tia moto nyumba, tandika bakola, yani mpaka huyu asisahau kama mimi niliwahi kuwa CCM, niliwahi kuwa CCM nikaongoza kwenye kipindi cha 2025 na nimeachiwa historia ambayo haiishi maishani mwangu. Aishi na maumivu kama sisi tulivyoishi na maumivu ya kupoteza ndugu zetu. Aishi na maumivu kama sisi tulivyoishi na maumivu ya ndugu zetu kupata majeraha, wamepata vilema vya kudumu. Tudili nao perpendicular, hamna kuwaacha. Mafisadi wote miradi yao tunadili nayo. Yaani hakuna cha msalie mtume. Mwenye mabasi tutadili nayo, mwenye maofisi makubwa mjini tutadili nayo. Biashara yoyote ambayo inahusianisha fisadi hatuiachi. Masuala ya kuanza kujifanya eti oh, Lake Oil sio part and parcel ya Kikwete, hii nini na nini. Sisi tunajua. Sisi tunajua sio wajinga. Sisi tunajua sio wajinga. Watu wanajua mahoteli yanamilikiwa na nani, watu wanajua mabasi yanamilikiwa na nani. Watu sio wajinga. Watu wanakusanya data, wanakusanya information. Kabla ya mambo yote yale kuyafanya, tulishakusanya data, tukapata information, ndio maana tukafanya ya kufanya. Kwa hiyo tutarudia, yani tunaenda kufanya. Kuna kitu kwenye mpira kinaitwa remontada, naelewa. Tunaenda kulipa kisasi, na kisasi hicho hakihusianishi silaha za moto. Sisi tunatumia silaha zetu hizi hizi ambazo tunazo: petroli, tafuta petroli, kamata bodaboda akufuatie petroli yako, tia kwenye kidumu, store, subiri muda wa tukio, subiri muda wa tukio, andaa matairi yako ya kutosha, andaa ulezi wako, andaa mawili chafu, mwaga barabarani, hamna kitu chochote kupita. Hao wasenge wakija na migari yao ile kama mikobe, waanze kuteleza pale pale pale, na sisi ndo tunatia moto, watajua wenyewe kitakachowakuta kiwakute. Sio ndugu zetu sisi, wametuulia ndugu zetu hivi tunaona. Mimi ni hayo jamani, nasema sasa hivi hakuna kulala, hamna kulala, hamna kutia huruma. Mambo ya kujifanya unashangilia shangilia jeshi, tutaanza kukupiga wewe viboko kabla hatujakutana nao. Yaani ukishaanza kujitoa ufahamu, sijui unashangilia jeshi, tuna wewe.
Wewe utakuwa sio mwenzetu. Ni hayo jamani, wacha niache na watu wengine waendelee kuchangia hapa. Mnifollow jamani, mnifollow Patrice Lumumba hapa nipate access ya kufungua live.
Wanaweka mpaka siku ya Nyerere duniani, na sisi tuwekewe watu wetu mashujaa kwa kazi walioifanya. Hawana thamani yoyote. Mimi ukaniambia sijui nani kafa, sijui nani kafa, sijui Jenista Mhagama nilie. Nilikutana ule msiba nikasema siwezi kusikitika kwa mtu asiyenifaa wakati Watanganyika wenzangu mimi wamefariki. Watanganyika wamekufa na waona. Hakuna aliyokuwa na hatia wala asiyekuwa na hatia. Maskari waliua watu waliokuwa wanachungulia ili wapole vitu. Video zipo. Kilimahewa pale maskari wameenda kuvunja, wameua raia wote. Piga mabomu, piga bomu mpaka saa 3 wanavunja maduka ya watu ya nguo. Alafu leo wanasema waandamanaji eti wezi, magaidi. Magaidi ni hao maaskari walioajiri wapumbavu wenzao na posho walio hapa ni mataira. I say, nina mjomba wangu mimi ni askari tena ana nyota 3. Siwezi kumtaja alipo, na ndio maana hili jina nililoliandika hapa sio la kwangu. Nikitamka anaweza akanisikia au akanielewa anafuatilia. Lakini kiukweli hawa watu mimi hapana. Sitaki kabisa. Saa hizi imekuwa waandamanaji ni wezi, magaidi, wakati walioiba ni maaskari. Magodoro yaliyovunjwa machinjioni, kiwanda cha magodoro, walioiba yale magodoro ni maaskari. Maskari ndo walibeba yale magodoro, maana walikuwa wanaenda waandamanaji wachome, maana wanasema ni kiwanda sijui cha nani hicho SGM hicho mwenye CCM. Waandamanaji wameenda wakichome, maaskari wakasema hatutapiga chuma, ingieni mtoe magodoro na sisi tubebe vyetu. Wameshirikiana wakabeba magodoro. Dakika za mwisho maaskari wakaambia choma hicho kiwanda, wamepata vyao. ATM ya Buzuruga, mwandamanaji alitoa wapi hiyo teknolojia ya kuvunja ATM kwenda mpaka chini kubeba zile hela, zilitoka wapi? Huo muda hao askari walikuwa wapi? Yaani Samia inatakiwa ajiulize na uchizi wake huyo Bikonka ajiulize. Hivi kama mtu anaweza kung'oa, ana ulinzi pote, pote ana ulinzi pote. Analapisia na nani? Alishindwa kujiuliza kwamba hawa waling'oaje hiyo ATM wakabeba pesa. Maaskari walikuwa wapi? Angehoji. Yani hata asinge, yani huyu mama angelikuwa na akili timamu, angeachana kuhoji watu walikufaje, ila angehoji hao watu maafa walikuwa wanayafanya, nyie mko wapi? Jibu rasmi angepata. Kwa Maboto pale waliingia gorofa la Maboto liko gorofa na gorofa ngapi? Wameng'oa ATM, wakang'oa vioo mpaka wakachoma, kwamba hao ni waandamanaji. Ila walivyo vimburu hao watu wa CCM, walivyo vimburu mapaka watakaji kujua. Wanatumia ubishi, wanatumia kiburi, yani hawataki kujua eti watu waliokuja kuandamana waliouawa wa nchi ya kigeni, kwamba nchi yako haina ulinzi. Kwa hiyo hata mbwa anaingia, chochote kitu kinaingia. Yani ni kama mtu umeacha mlango wako wazi, mbwa inaingia, paka inaingia. Uzuri na wenyewe maaskari washamjua, aliwadanganyishia posho za tarehe 29, washamjua. Hata maaskari wameuawa wengi sana sana tu. Hili mama limetuchonganisha, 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 limeweka mpaka jamani, hivi huyu mama ni pepo au labda ndo mke wa shetani mwenyewe? Jamani, hapana. Huyu mama, yani huyu mama, unajua CCM na huyo rais wao ni matawi, inatakiwa tuanze kung'oa shina. Sasa ili shina uling'oe kiurahisi, Inatakiwa uanze kukata matawi. Hapa inatakiwa tuanze kumng'oa yeye, akileta ubishi tuanze kudili na hawa wapambe wake, hawa machawa hawa, tudili nao. Unajua kabisa hivi huyu huwa anatusaliti, tunapambania nchi yetu anatusaliti. Huyu tudili naye, unadili naye kivyake, kivyako we mwenyewe. Yaani unapojijua kwamba hivi mimi huyu nina kasaiti kazuri kakudili na huyu jirani yangu. Unajua hakuna kitu kibaya kama unafanya maendeleo jirani yako anakuroga ili maendeleo yafe, anakurudisha. Hiyo sio kweli. Lazima tudili, tupambane, tung'oe. Ikishindikana kabisa, kwa sababu wanajeshi wote kisha waoa, hata wanawake huwa tunaoa, kisha waoa, uwe mkuu wa majeshi hawawezi kumpindua, hata tung'ang'ane vipi, tuwapige tu matukio ya kimya kimya. Maaskari wake anaowatuma doria, tunapanga maandamano, wanakuja road, sisi tunaenda kwao. Unamjua huyu jirani yangu ni mwana CCM, ni kimburu, dili naye. Unajua huyu ni UVCCM ni nani, dili naye. Mbona saizi kama ni wanaume kweli wanajiamini, wanaume wanatembea wanatamba, mbona nguo zao za CCM hatuzioni wanazivaa? Pikipiki zao na zile baskeli walizokuwa wanatamba nazo mtaani, mbona hatuwaoni? Kama kweli wanajiamini, wanajiweza, watembee na zile baskeli zao na zile jezi zao na yale matiki yao kwamba mitano tena, watembee nayo kama wanayaweza. Gen Z wanaweza. Mi sio Gen Z, mi ni millennium. Of course nilisikiliza live moja inasema Gen Z ni wa mwaka 2000, kuanzia mwaka 80 ni millennium. Watembee nazo waje. Niwaambie Watanzania, huyu mama hata akitudhibiti kwa majeshi, pia na sisi tutamdhibiti kwa hao wanaomlinda. Ningewapa kodi moja afu mkaifuatilia, mngekuja kujua ni kweli, ila siwezi kusema kwa sababu siwezi jua nyuma ya ukuta kuna nani. Lakini niwaambie tusi give up, twende mbele vyovyote vile. Si ndo anaanza huu, sijui ndo ana mwezi wa kwanza, sijui ndo wa kwanza, inatakiwa asoteshwe, asoteshwe mpaka na ile miwaini yake aione Pampers. Tumechoka. Kuna kadaraja hapa kameharibika, huu mwaka mzima akajapona kidogo tu, jam zimejaa, jam zimejaa. Afu uzuri kuna mikoa ambayo tunajiamini sisi. Saa hizi kiongozi akija kwetu ni kimya kimya, haweki jamu ile ya kizamani kutuona mataira, anapita sha. Zamani ilikuwa yuko da, umsubiri aoge, avae, afanyeje ndo mtoke. Kiukweli ni hayo tu, niwachie na wengine.
Libra karibu, Victor karibu.
15 mtoto wangu risasi imetua miguuni tena na imetua mguuni kwa sababu ana kitanda cha sofa ikatua kwenye magodoro. Ingekuwa ni kitanda cha kawaida. Wauaji, alafu mtu anakwambia kataa maandamano. Samia ni mtu mwema, mama sijui hawanaga mama hivi, wanaomuitaga huyo mama mama, wana mama kweli? Au yaliokotwa majalalani hayana mama, ndio maana nakaa kumuita mama mama. Yamekaa tu edere mama, wanawajua wenye mama. Mama angelikuwa muuaji, sisi wote mama zetu angetuua. Huyo hafai hata kuitwa mama. Hata mama wa kambo kuna muda ana huruma, huyo hata kuwa mama wa kambo hastahili. Yaani huyu sijui nimuite mama gani, sijui ni mama mke wa shetani, sijui ni mama gani. Kisha wadhalilisha mapolisi wetu. Majuzi kati hapa sikawakana, hakutuma kwamba hakuwatuma waue. Sasa hiyo ni binadamu la aina gani?
Ni jini, ni pepo. Hata aliyemuoa yule baba kimoyomoyo, kama anaisikia hii sauti anajuta. Wanasema kosea vingine usikosee kuoa. Na huyu mama analindwa tu na ule umalaya wake ule aliokuwa anawapa hao anawagawia kina nani kina nani mpaka wakamfikisha hapo. Elimu hana, akili hana, kama litoto lake tu linakurupuka. Mbona Ridhiwani hakurupuki kama huyo Kimburu? Kwani Ridhiwani si ndo ni mtoto wa Kikwete? Mbona hakurupuki kama huyo Abduli huyo Kimburu? Kila kitu ni hivi, ni kuamrisha watu kwamba yani wametutawala sasa. Zanzibar wametawala, Tanganyika wametawala, hatuna cha kuwafanya. Cha kuwafanya tunacho, wasubiri. Jamani, nawaambia tukiona tarehe 26, 25 situation bad, tulisubiri limwenge wao limwenge lao huko ndo tukalipuane vizuri. Yaani hiyo ndo siku itakuwa ni siku moja hatari. Kaeni mtafakari, siku ya mwenge unatembea, yaani kila mkoa mwenge unaoenda watu wafanye show ni kulipua kwenye mwenge. Tena tarehe 25 tunaweza tukaiacha tukasubiri mwenge wao. Haya ni maandamano yasiyo na kikomo. Hakuna wa kutupangia kwamba siku ya maandamano imeisha. Tuwasubiri na huo mwenge wanaoturoga. Huo mwenge ndio inatakiwa tuwafanyie tukio, kumbe wajue hivi uchawi huwa una expire. Wakomee kurogwa wao na Nyerere kuambia kwamba nimeota nchi sijui nini nini, kumbe ana TV ndani anajiangalizia mwenyewe kutupandikizia ujinga. Saa hizi tunasoma mpaka mitandaoni, huo utaila waongozane wao, na ndio maana yanauana tu. Ukienda hivi yanauana, ukifanya hivi yanauana, yanaenda yanauana, yanauana, utafikiri mapumbavu, alafu hayaoni hata aibu kwamba sisi ndo wafanya matukio, sisi hao tunauana. Hayana aibu, hayana fikra, hayana nini, yani kama zezeta. Ni hivi, Watanzania tushikamane. Saizi ni kwenda kwa situation, ni kuwapiga matukio hawa mpaka wenyewe wataelewa. Kwanza hata Umoja wa Mataifa yaishajulikana hayana akili, eti uhaini Tanzania nzima, yaani uhaini, uhaini. Huyo ni rais gani anayepinduliwa Tanzania nzima uhaini, kwa mtu ambaye hana hata wembe, hana kisu, hana silaha yoyote, unampa uhaini kwamba we ni rais au ni utaila ndo unaokusumbua. Na mwanasheria wa serikali naye anaidhinisha uhaini, yaani kama zombi yanafata tu, yaani kaa paka yanaenda tu yapewe yaone mkia basi, haina lolote. Uhaini nchi nzima, kisa mtu katetea haki yake uhaini. Huyo mama ana nini? Kama kula yenyewe raia wamemnyima, huo uhaini wa nini? Wanaenda kumpindua kwa ajili gani? Mtu anakupindua hana hata wembe. Yaani kuanzia huyu mama, mwanasheria wake, sijui nani, wote mataira, hawajielewi. Sasa kwa watu wetu walioondoka tarehe 29, yaani mimi siwaiti watu wangu, mimi wale nawaita ni mashujaa mpaka leo na kesho ni mashujaa kwangu. Kwanza wameweka historia Tanzania, wale mimi kwangu ni mashujaa, nawapenda, nawaheshimu, nawathamini. Kwa heshima ya wale mashujaa wetu waliokufa maiti wakazitupa, watupe mashujaa wetu kama wao walivyoenda kumzika Nyerere wao kule, wakamweka Nyerere wakaenda kuzika, wakamwekea na kijumba cha nini. Na sisi tunataka mashujaa wetu, kila mtu na shujaa wake.
Mansa, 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 Mansa,
Be, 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 be.
nataka nimwambie.
Constable Kenya